Unawashauri nini vijana wanaopenda mashangazi?
Ushauri wangu mkubwa mimi kwanza sio mwenendo mzuri, kwa sababu unajua mahusiano nayo lazima yafanane na umri wako. Ukiwa na mwanamke yule unasema ambaye kiumri anafanana na mama yako au dada yako au bibi yako, sio jambo zuri sana. La msingi kwangu mimi ni kuendelea kuambia vijana wenzangu, kwanza watambue maisha yanataka nini. Wakishatambua maisha yanataka nini, wajipange, sababu ukishakuwa umejipanga vizuri unataka nini, ndio then itakwambia sasa pia hatua zinazofuatia katika maisha ufanye nini. Usipokuwa na mipango, usipokuwa na kujipanga, manake utaharibikiwa. Unaona, ndio maana wakati mwingine tunawaambia vijana hawa, kwa sababu hawana focus, kwa wanajikuta mwisho wa siku kwamba mambo yote yale ya msingi ambayo walikuwa wameyapanga au wanataka kuyafanya yanashindikana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi la msingi zaidi kuambia vijana wajipange hasa katika mambo yayo ya maisha. Maana unajua ukiangalia kama nilivyosema mara kwanza, umri wa vijana hasa kuanzia miaka 11 mpaka miaka 18 ndio umri ambao vijana wanatamaa, wanatamani vitu vingi, ndio wanasema umri wa kupata maturity. Sasa katika kupata maturity, wakati mwingine vijana wanashindwa kuelewa nini wanachotakiwa kufanya. Ndio hivyo kwa vijana wengine wakitaka kuvuta bangi wanazama kwenye mabangi huko, wengine wakitaka kunywa mapombe wanazama kwenye mapombe. Kwa nini wanazama kwenye mapombe? Ni kwa sababu hawajielewi. Lakini kama kijana ukijipanga vizuri, maana yake unaweza ukaona kwamba kwa mimi nataka nifanye hiki, maisha yanataka discipline hii, na mwisho wa siku utafanikiwa.
Mambo yanaenda vizuri.